Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Sasa nataka kuwathibitishia Watanzania, kama kweli mnataka mjaribu radha ya machafuko, basi isaponi you. Lakini sisi wajibu wetu kama viongozi tutalinda amani mpaka pale tutakaposema sasa yatosha, kwa maslahi yangu, kwa maslahi yako na kwa maslahi ya vizazi vingine. Kwa mtu yoyote atakayejaribu kuharibu miundombinu ya TANESCO, sijui miundombinu ya nani, kutaka tumwage damu, kuanzia leo na hata kuendelea, hatumjibu watu wa jambo lote, lakini kamwe hatainuka wala kuchuchumaa, ili taifa libaki kuwa salama. Na tukienda kwa namna hiyo, ndio itakuwa leadership katika taifa. Yawezekana wengine hamjui maana ya amani, na ndio maana lazima tutumie nguvu kuelewesha ili uelewe maana ya amani ni nini. Hapo ulipokaa ni amani. Wenzetu Kongo wakaa hivyo, akaa hapa bunduki imepiga huko, mtoto aelewe alipo. Kamzaa jana leba, leo anaambiwa kimbia mbio. Msiombe masuala hayo, msiunge mkono hoja hizo. Hoja za maendeleo, na kama maendeleo hujaridhika nayo, sema katika lugha ya kawaida ili tubaki kuwa Tanzania wamoja. Tisa kuna mambo ya uchaguzi. Tarehe 30 uchaguzi umekwisha. Kama na mihemuko ya uchaguzi, uchaguzi unaisha tarehe 29. Kuanzia tarehe 30, kuanzia tarehe 1 uchaguzi hamna tena. Lazima taifa libaki kuwa moja kwa maslahi mapana ya Watanzania wenyewe na sio mtu mwingine. Kwa leo ni TANESCO kwako. Wa mashirika ya serikali yanapofanya vizuri, kuweni mabalozi wazuri wa kutangazia umma kuhusu mazuri yanayofanywa. Tuibebe agenda ya nishati safi kama agenda kila mmoja kuweza kuiona kwamba ni agenda inayoliponya taifa, inayoliponya taifa na kumkabili adui mkubwa anayeitwa mabadiliko ya tabia nchi, anaweza kupelekea madhara makubwa kwa taifa letu. Lakini jambo la pili, tuibebe agenda ya nishati safi kama agenda kubwa ambayo inaweza kudhoofisha rasilimali watu na afya yao katika taifa, likawa ni taifa lenye mali lakini halina rasilimali watu, kuliko muda wote tukabaki ni watu wa kulalamika, watu wa kutokutosheka. Hata Mungu hapendi mtu ambaye muda wote anaonyesha kutosheka. Na ndio maana mkiangalia leo baadhi ya Watanzania wanatamani taifa la Tanzania tumwage damu za kutosha.
Na katika safari hii tunao wenzetu wa MEX, na hii ni kutokana na ukuzaji mkubwa wa diplomasia wa Mheshimiwa Rais wetu kutoka Uingereza, wametuunga mkono zaidi ya shilingi bilioni 2.5 wametupatia kwa ajili ya kusambaza majiko. Watumishi wote TANESCO wanaendelea kusambaziwa majiko kwa njia ya mkopo, lakini tunayo program nyingine ya kuwawezesha sasa wananchi mmoja mmoja wasiokuwa watumishi wa TANESCO, tunaita on bill financing. Hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwananchi anayeunganishiwa umeme tunaweza tukampa jiko akaenda nalo, na kupitia manunuzi yake ya umeme anakuwa analilipia jiko polepole. Na majiko haya ni bei rahisi, yanauzwa kwa bei rahisi sana kwa sababu yana ruzuku na hayana bei zile zenyewe ambazo tumezizoea kuzikuta madukani. Program. Kama ulivyomsikia mdau wetu wa MEX, sisi ni watu wa kwanza ukanda huu kuwa na program kama hii. Kwa hiyo Tanzania kwa mara nyingine tena tumekuwa wa kwanza. Basi wenzetu watatufuata baadaye kuona namna gani tunafanya kwenye mapinduzi haya ya nishati safi ya kupikia.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.